Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi ni rafiki yako Evangelist Daniel Joshua. Mungu ametupa neema ya kuandalia mkesha mkubwa wa kuvuka mwaka tarehe 31 mwezi wa 12 2022 ambao utafanyika hapa katika maskani ya Mungu na watu wake Goba Center. Tarehe 31 mwezi wa 12 2022, na utaanza kuanzia saa 1 kamili jioni mpaka asubuhi. Katika mkesha huu Mungu atakufundisha, utakuwa na muda mzuri wa kuomba, utakuwa na muda mzuri wa kusikia neno la unabii kwa mwaka unaenda kuanza litakalo kuongoza kwa mwaka mzima. Ishu si kuvuka mwaka, unavuka mwaka ukiwa wapi? Unavuka mwaka ukiwa na nani? Na unavuka mwaka ukiwa na neno gani la unabii katika mwaka unaenda kuanza? Katika maskani ya Mungu na watu wake utakutana hapa na waimbaji mbalimbali, waombaji na watu wengi wakimtukuza Mungu katika mkesha huo, lakini zaidi ya yote Mungu atashuka kutufungua na kutuweka huru kabisa. Nikukaribishe sana rafiki yangu popote pale ulipo. Tufuatilie pia kupitia YouTube account yetu, kupitia Facebook, kupitia Instagram na mitandao mingine mingi. Mungu akubariki na akuinue sana. Ungana pamoja na sisi. Heri ya Christmas na Mungu akubariki sana. Bwana amenipa ujumbe maalum kwa ajili yako.
God gave me a special message for you
Na wewe ambao unanifuatilia kwa njia yote sasa unaotumia kunifuatilia.
and those who are following us through media.
Fungua tu moyo wako ili Mungu aseme na wewe, itakusaidia.
Man,
Ninataka nizungumze siri kubwa zilizojificha katika huduma ya uimbaji.
I want to talk about mysteries in the ministry of singing.
Huduma ya sifa
The ministry of singing
ni ufunguo wa utetezi wa Mungu dhidi ya maadui.
is the key of protection.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza na wa 4.
Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani,
Ikawa baadaye wana wa Moabu wakaja juu ya Yehoshafati vitani wakisema,
wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako.
wanakuja jamii kubwa juu yako.
Yehoshafati akaogopa.
Hebu rudia nyuma yangu, sema Yehoshafati akaogopa.
Jehoshaphat akaogopa.
Sasa kama rais wa nchi ameogopa,
So if the president is afraid, who can speak again?
nani ataongea tena? Kama rais ametetemeshwa,
If the president is shaken, who can speak?
nani ataongea tena? Yehoshafati anaambiwa inakuja jamii ya hatari,
Jehoshaphat is told dangerous people are coming.
na sijui kama utaweza kupigana nao,
I don't know you can fight against them.
sijui kama utaweza kuwaendea.
I don't know you can fight against them.
Maandiko yanasema akaogopa.
The Bible says Jehoshaphat feared.
Naomba unitazame, sijui unaogopa nini na uko hapa.
I don't know what you're afraid of.
Kuna hali za kimaisha yako zinazokuonyesha uoga,
There are situations that are threatening you.
zinazokusukuma kukuonyesha kana kwamba ndio unaenda kupotea, ndio unaenda kuangamia, ndio unaenda kuharibikiwa.
There are situations in your life they tell you are going to perish.
Ujao wa kwanza kuogopa, Yehoshafati akaogopa.
You are not the first. Even Jehoshaphat was afraid.
Lakini ukisoma maandiko huko mbele, maandiko yanasema Yehoshafati akamlilia Bwana,
You read the scripture there. The Bible says Jehoshaphat cried to the Lord.
akawa analia kwenye madhabahu ya Mungu kwamba Mungu, una mpango gani na sisi?
He was crying the altar of God. God, what do you plan you have for us?
Mbona ni kama tunaangamia huku?
It's like we are going to perish.
Mungu akatoka kwa kinywa cha nabii
God appeared in the name of the prophet.
akasema, sikieni Israeli, pasitokee mtu mwenye kuogopa.
He said, listen, Israel. There shall be no one to fear.
Asubuhi na mapema waendeeni wa Moabu,
In the morning, just go.
lakini mtafanya jambo moja, mtaweka watu wanaoimba mbele.
You will do one thing. You will set the people who sing.
Sikiliza, kuna mahali tunaweka utashi wa kibiashara nyuma, tunatanguliza sifa.
There is a place where
Walikuwa na watu wapiganaji wa hatari,
they had very dangerous warriors who could use their spears.
wanaweza kurusha mishale, lakini maandiko yanasema hapa ujuzi utakaa nyuma na mapambio yatasimama mbele.
But the Bible says no. Here, armies back. Amen.
Ujuzi ukae nyuma,
The understanding, the skill should be second.
uwezo wako wa kuhubiri ukae nyuma, usomi wako na uzuri wako unakaa nyuma.
Your ability to preach be second. Your education and beauty be second.
Maandiko yanasema majeshi yakawekwa nyuma, alafu wenye sifa wana wa Asafu wakasimama mbele.
The Bible says the armies were behind. And those with praises, the children of Asaph were to the front.
No matter how professional you are,
Haijalishi kwamba una mweledi kiasi gani, kuna ufunguo, na ufunguo ni huu wa kuimba.
there is a key, and it is a key of singing. Wa Moabu wakashindwa vita.
The Moabites were beaten.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu tu ya waimbaji.
Because only of the singers.
Kuna wakati weka professional yako chini,
There are times you take your profession second and put first what you call the ministry of praises.
alafu tanguliza ibada inayoitwa ibada ya sifa. Mwabudu Mungu kwa moyo wako.
Worship God by your heart.
Mwabudu Mungu kwa akili zako.
Worship God by your mind.
Mwabudu Mungu kwa ufahamu wako.
Worship God with your understanding.
Inua moyo wako mbele zake na akuone.
Lift your hand before God and worship Him.
Inua moyo wako na ajue kwamba kweli umeinua moyo.
Lift your hand and God know that you are worshiping Him.
Utashangaa kuna maadui wanaokufuatilia.
You'll be surprised. Your enemies.
Kuna watu wanaokufuatilia.
There are people who are following you up.
Mungu atawaaibisha.
God will ashame them.
Hautasema waaibike, lakini kwa sababu umegundua siri inayoitwa sifa,
You will not spend will be ashamed. But because you've known the secret you call praises, God put the ambushers in God.
Mungu huweka waviziao. Hii silaha ndio alijua Daudi, nitazame usoni.
This is the weapon that David knew.
Hey! Ukisikia anasema Bwana ni ngome yangu.
When he says, God is my fortress, the whole psalm,
Zaburi nzima ni nyimbo hizi. Wana frame nyimbo. Anapokutana na mambo magumu anaanza kuimba, Bwana ni ngome wangu na wokovu wangu, nimwogope nani?
he starts singing, God
Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani?
is my fortress of my life.
Watenda mabaya waliponikaribia akili zangu.
Whom should I fear? The wicked people, when they come near me, eat my flesh.
Vita inainuka, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
God, my shepherd, I shall want nothing.
Unasema Daudi ndiye mfalme aliyepigana vita nyingi na akashinda.
David is the only king who fought a lot of wars.
Moja kati ya ufunguo uliomsababisha Daudi akashinda vita zote ni ufunguo wa sifa na maabudu.
One of the keys of David's success.
Jambo la tano,
Another point.
huduma ya sifa
The ministry of praises.
hufungua malango ya uzao.
It unlocks the gates of productivity.
Isaya 54 ule mstari wa kwanza, nisaidie kusoma.
Isaiah chapter 54.
Imba wewe uliyetasa,
Wewe uliyetasa,
wewe usiyezaa,
Sing
wewe usiyezaa,
paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele, wewe usiyekuwa na utungu,
paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele, wewe usiyekuwa na uchungu.
maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana.
Zaa, kuzaa kunafunguliwa na nyimbo.
about having children.
Kuna mtu ananiangalia anambia, mtumishi, mimi sitaki kuzaa tena, muda wangu wa kuzaa umefika mwisho. Hujajua uzazi ni nini.
Someone is saying, no, minister, I can't have children now because I'm now in menopause.
Mahubiri unaohubiri, mimi habari ya kuzaa tena mchungaji, mimi tena uzazi na wapi mimi na
Evangelist about having children now, I'm over that period.
mchungaji, mimi bado binti mdogo, sina hata mchumba, nazaa nini? Hujajua.
I don't have a fiance. How can I?
Unaweza ukazaa A darasani.
You don't know yet.
Hujasoma maandiko anasema watoto wako tayari kuzaliwa,
The Bible says that children are ready to be born,
lakini nguvu ya kuwazaa haipo.
but the power to push them exists.
Kuna wakati tukianza kutaka kujisikia kuzaa huduma nyingine, ni wakati tunaizaa kwa nyimbo.
There are times when we feel to labor other ministry is when we sing.
Anayekuhubiria hapa mbele najua ninachosema ni nini. Sihubiri tu, unajua na nyimbo nimeimba.
I know what I'm saying as I'm preaching right now.
Nyimbo zote nilizoimba kulikuwa kuna nguvu, kuna season nilifika nikagundua hii season sivuki, ni mpaka ufunguo.
All the songs that I sang, kulikuwa na kipindi. There was a season.
Kazi yangu haizai, huduma yangu haizai, tumbo langu la kawaida halizai, sijui ofisi yangu haizai, ninapata hasara kila wakati.
Your job should help children. Your ministry is nothing. Your womb is not giving children. Your office doesn't have anything. It's getting lost in your prayers.
Geuza mwelekeo, ingia kwenye malango ya sifa.
Turn direction. Get in gates of praises.
Maandiko yanasema imba.
They must say, sing, oh barren.
Ukijua ufunguo wa sifa utazaa vitu ambavyo watu wakikutazama watashangaa.
When you know the key of praises,
Kuna malango sikuingia kwa maombi.
there
Mungu alipokuwa ananiingiza kwenye hayo malango, nilishangaa na wimbo umedondoka pa. Wastahili kuabudiwa. Hey.
are places I could not make it, but I saw that the songs were coming to me of praises.
Kwa sifa huduma inaweza kuzaliwa.
By praises, ministry can be born.
Kwa sifa ndoa inaweza kuzaliwa.
By praises, marriage can be born.
Kwa sifa kazi inaweza kuzaliwa.
By praises, job can be born.
Kwa sifa biashara inaweza kuzaliwa.
By praises, business can be born.
Jifungie ndani wakati mwingine, ndani ya room yako.
Just lock yourself sometimes. Lock yourself in your room.
It is only worship and praise the Lord.
Ni kumtukuza Mungu na kumsifu Mungu tu.
It is only worship and praise the Lord.
Mtukuze Mungu na msifu Mungu tu.
Sasa kuna mtu mwingine akiingia kanisani hapa tukaabudu peke yake akaondoka, anasema yani ibada leo hata hajatuwekea mikono.
But some people, when you come to church and you just worship and leave, you say, today it's not even laid hands on me.
Nilitegemea hichi ni kile kizazi kinaitwa kizazi cha kina Naaman.
This is called the generation of Naaman.
Kinasema hujanishikashika.
They say, you have not touched me.
Nilitegemea unishike kichwa,
I expected you touch my head, you touch my hands.
unishike kwenye mikono yangu. Nataka nikuonyeshe umuhimu wa huduma ya uimbaji.
I want to show you the importance of the ministry of singing.
Wangapi wanataka kuna vitu vizaliwe kwao?
How many want things to be born in their life?
Kuwa serious katika kuimba.
Be serious in singing.
Jambo la sita.
The sixth point,
Kumbuka la tano nimekuambia huduma ya sifa hufungua malango ya nini?
I said the ministry of singing
Hufungua malango ya uzao.
opened the gates of productivity.
Jambo la sita nataka ujue, huduma ya sifa ama uimbaji huinua mioyo tena.
The sixth point I want you to know, the ministry of praises or singing raise up the hearts.
You raise me up. Hey, amakatakitas. You raise me. Kala makatoni akasia. Come on, come on, come on. Oh, oh, oh.
More than I can be. I am strong. I am strong. I am on your shoulders. You raise me up. Jesus. Declare it one more time, sing it. You raise me up. You raise me up. So I can stand on my You raise me up. To walk on stormy seas. You raise me up. I am strong when I am on Lord Jesus, you raise me up. Hallelujah. Jesus, you raise me up. So I can stand on my You raise me up. Raise me up. To walk on stormy seas. And I am strong. I am strong. When I am on your shoulders. You raise me up. Hallelujah. Just raise up your worship. Raise up your worship. Raise up your worship. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Karibu keti. Just have a seat and God bless you. Huduma ya uimbaji
The ministry of singing
huinua mioyo tena.
raises hearts once again.
Kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 13, nisaidie kusoma.
Mtu wa kwenu amepatikana mabaya,
Amepatikana na mabaya.
na aombe. Ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi.
Are you have a cheerful heart?
Are you down?
Je, umeinama?
Sifa,
Praises, worship
abudu inakurudisha tena kusimama.
to bring you back on foot.
Mwisho kabisa, huduma ya sifa
Finally, the ministry of praises
hukuandaa kwenda katika wito mkuu.
prepares you for a great mission.
Namaanisha hivi,
What I mean is,
haijalishi kitu kilicho mbele yako ni kigumu kiasi gani,
regardless whatever difficulty is something ahead of you,
haijalishi unahisi hatari gani mbele yako,
regardless how you feel the danger ahead of you,
haijalishi mzigo unaoenda kubeba unauona ni mzito kiasi gani,
regardless how heavy the load you have, praises,
sifa inakubebesha nguvu ya kwenda kubeba wito mkuu.
it gives you courage.
The last active service for the disciples of Jesus Christ, it was a service of singing.
Huduma ya mwisho ya mitume ambayo walionyesha ushirika na Yesu kwamba tuko pamoja.
The last ministry of disciples, they showed Jesus were together. Yao ya nguvu ya mwisho.
Biblia inasema walipokwisha kuimba, maana yake katika kuimba walionyesha ushirikiano, lakini mlimani walipoambiwa waombe walikimbia.
The Bible says after they sang, that means
That was the last active ministry of the apostles with Jesus Christ, was the ministry of singing.
kwa hiyo huduma ya kuimba ilikuwa ni huduma ya mwisho ya nguvu walioifanya mitume.
Twende tukasome maandiko hapa, itakusaidia.
Let's go and read the scriptures.
Nenda kitabu cha Mathayo sura 26 mstari wa 30.
Nao walipokwisha kuimba wakatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni.
Nenda ukasome sasa, endelea mbele utaelewa ninachosema nini. Biblia inaonyesha huduma ya mwisho ambayo waliifanya na Yesu ikawa appreciated. It was a ministry of singing. They sing actively with Jesus Christ.
It seems
But the moment they left there, wakaenda kwenye, anapokamatwa namna hii, kila mtu. Kati ya siku ambayo Yesu alitamani kuona watu walio upande wake ni siku ambayo anakamatwa.
among the days that Jesus so much wanted disciples is the day he was arrested.
Na ndio maana alianza kuwachochea, ombeni basi, ombeni basi.
That's why I kept on telling them, pray and watch.
Ombeni, ombeni.
Pray and watch.
But they were not active.
Lakini hawakuwa active.
And that is a sign.
Hiyo ni ishara.
We may have members in the church, but they are not active.
Tuna watu makanisani lakini hawapo active.
When we say pray, they are dizzy.
Tunaposema muombe, wapo tu wanapata usingizi.
They are dizzy. Saa shetani akija kukamata hivi,
Wanapata usingizi. The moment Satan come and snatch you, you won't believe it.
utaamini. Hata ulikuwa unamwamini utaona anachomokea huko chui.
Even if you used to believe.
Chui. Chui, chui. Makanisa mengi na wachungaji wengi wamekwama hapo.
Many pastors and churches are stuck in that.
I don't know about you, but I have to tell you, you must be active Christian always.
Sijui juu yako, lakini bali nikwambie, lazima uwe Mkristo ambaye ni active muda wote.
And that is the meaning of watch and pray.
Na ndiyo maana ya kuomba na kusali.
Kesheni
Watch and pray.
mkiomba. Tafsiri yake ndio hiyo.
That's the meaning of it.
Katika roho huwa tunaweza kuomba chochote.
In the spirit, we can ask anything.
Moja kitu nataka nikuombee leo dakika hizi, tunapotaka kuwarudisha waimbaji hapa,
Among the things I want to pray for you is that I want to raise singers here.
ni neema ya kumsifu Mungu
It's a grace to praise God and worshiping God.
na kumwabudu Mungu. Naomba niwaambie, hata madhabahu za kishetani
I want to tell you, even the demonic altars, they cannot do certain things until when praises and worship is done.
kuna mahali haziendi, ni mpaka sifa na maabudu yamefanyika. Naomba wakati umeketi hivyo hivyo, funika macho yako, inua mikono.
As you are seated like that, just close your eyes and raise your hands.
Shh, inua mikono yako juu.
I lift your hands high.
Funika macho.
Close your eyes.
Baba, katika jina la Yesu,
Father, in the name of Jesus, this is your word.
ili neno la kwako mwenyewe na sio la kwangu.
It is not my word.
Ninaomba akiwepo mama hapa,
I pray, should there be a woman here?
akiwepo dada hapa, akiwepo kijana wa kiume ama wa kike hapa ambaye anapaswa kushukiwa na roho hii,
Should there be a lady here? If there is a young man or a young woman who is supposed to receive the Spirit,
roho ya sifa na kuabudu,
the spirit of praises and worship,
ili kitu kipya kikazaliwe kwake.
so that something new will be born inside them.
Inua hiyo madhabahu sasa. Nguvu za Mungu zishuke hapo uliposimama, na madhabahu ya ibada,
Just power of God come upon you right now. And the altar of worship, the altar of praise, be raised upon that lady, be raised upon that woman, be raised upon that young man.
madhabahu ya kuabudu, nyanyuka juu ya binti huyo, nyanyuka juu ya mama huyo, nyanyuka juu ya kijana huyo. Aikonia maseke pelianokas, akonia mando kotonikai, aikoni hasia. Nasikia simamisha madhabahu ya maabudu na sifa.
I'm hearing erect the altar of praises and worship.
Simamisha madhabahu ya maabudu na sifa.
Erect the altar of worship and praises.
Kuna watu nguvu hii imeanza kuwashukia, unasikia mpaka mwili wako moto kwenye mwili wako, unasikia moyo wako, unasikia hali fulani kwenye mwili. Kuna kitu kinasimamishwa inaitwa madhabahu ya maabudu na madhabahu ya sifa.
This power is touching some of you people.
Ninaona wadada 19.
I see 19 ladies here.
19.
19 ladies here.
Hiyo nguvu inawagusa saa hii.
The power is touching you now.
Inawagusa saa hii.
The power is touching you now.
Pokea neema ya uimbaji.
Receive the grace to sing.
Wengine walikuwa wanafikiri sio waimbaji.
Some things are not Of worship.
Watasikia kipawa. Nainua madhabahu.
I lift the altar.
Madhabahu ya maabudu.
The altar of worship.
Naishusha mizimu.
I bring down the altar.
Nashusha laana.
I bring down the curses.
Nashusha mapepo ndani ya moyo wako.
I take down the demons inside of your heart.
Nyimbo za kuabudu zipate nafasi.
Praise the songs. The worship songs get a chance.
Nyimbo za sifa zipate nafasi.
The songs of praises get a chance.
Na uwa kiu ya nyimbo za dunia.
I break down all the thirst for songs of the world.
Nasikia Mungu ananiambia inua madhabahu za sifa na kuabudu.
God is telling me
Katia hariakonia sapaya jaliamando riando sotonia. Come on. Come on.
Yes.
Come on.
Yes.
Come on.
Yes.
Come on.
Yes.
Pale mwisho kabisa kuna mtu hii nguvu inashuka kama umeme.
At the end, the power is coming upon someone at the end.
Na inaposhuka namna hii kuna mtu anapona kiuno moja kwa moja. Yes, Lord. Yes, Lord.
Yes, yes.
Yes, Lord. Hey.
Yes, Lord.
Hey, amana katana mai. Akoni mando shatia, msaidie huyo. Hariamando kotonia jariandoria satai zeriamando shatania. Ile roho iliyokuwa juu ya wana wa Asaf ikufunike na wewe kwa jina la Yesu. Uwe mwana wa Asaf wa taifa hili. Utakaposimama viwete watembee, utakaposimama viziwi wasikie, utakaposimama matasa wawe na uzao. Hainano hainane na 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 la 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 le la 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 le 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 la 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 le la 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 la.
Yes, Lord. Chukua dakika moja, tamka maneno mawili matatu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Father, we worship you. Father, we glorify your name. Thank you, mighty Father. It's all by cause of your mercy. Bwana, asante kwa ajili ya neema yako. Sheria masatararabasikata. Ni neema yako Bwana, ni neema yako. Father, thank you, thank you, Father. Hey, hey, hey.
Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi ni rafiki yako Evangelist Daniel Joshua. Mungu ametupa neema ya kuandalia mkesha mkubwa wa kuvuka mwaka tarehe 31 mwezi wa 12 2022 ambao utafanyika hapa katika maskani ya Mungu na watu wake Goba Center. Tarehe 31 mwezi wa 12 2022, na utaanza kuanzia saa 1 kamili jioni mpaka asubuhi. Katika mkesha huu Mungu atakufundisha, utakuwa na muda mzuri wa kuomba, utakuwa na muda mzuri wa kusikia neno la unabii kwa mwaka unaenda kuanza litakalo kuongoza kwa mwaka mzima. Ishu si kuvuka mwaka, unavuka mwaka ukiwa wapi? Unavuka mwaka ukiwa na nani? Na unavuka mwaka ukiwa na neno gani la unabii katika mwaka unaenda kuanza? Katika maskani ya Mungu na watu wake utakutana hapa na waimbaji mbalimbali, waombaji na watu wengi wakimtukuza Mungu katika mkesha huo, lakini zaidi ya yote Mungu atashuka kutufungua na kutuweka huru kabisa. Nikukaribishe sana rafiki yangu popote pale ulipo. Tufuatilie pia kupitia YouTube account yetu, kupitia Facebook, kupitia Instagram na mitandao mingine mingi. Mungu akubariki na akuinue sana. Ungana pamoja na sisi. Heri ya Christmas na Mungu akubariki sana. Amen.